Bana, mimi nina swali ama nina sijui niseme nina swali, sijui niseme nina jambo nataka kufahamu. Hivi msanii ukiwa kabla hujatoka, unapoenda kumtafuta maybe msanii mwenzako ambaye ni mkubwa, maanake wewe si unakuwa ni underground. Unapoenda kwa msanii maybe mkubwa, unahitaji akusaidie kutokana na publicity yake na ukubwa wake, unakuwa unahitaji akutoe, yani akutoe, mshaelewa maana kumtoa. Unamfuata, mna bahati mbaya au nzuri, maybe unapata shida kwanza kumpata, baadaye unapata bahati unaonana naye kupitia connections mbalimbali, unakutana naye siku ya siku, unakutana naye anakupa sikio, unaongea naye. Bahati nzuri yuko na chawa wake, anaambia dogo, wewe unajieleza pale, ah mami bro, maana mnakuwa mnahitaji watu mabro kipindi hicho bro, yani kipindi hicho sio jina lake Diamond au Harmonize, kipindi hicho jina lake anakuwa bro. Bro, mdogo wako, maisha ya kimaskini ndio lugha yenu kubwa, maisha ya kimaskini natoka na kipaji yani najua mziki utanitoa, naomba nisaidie, nifikishe pale ambako mimi najua mambo mengine yote, yani vyovyote unavyotaka wewe, mimi niko tayari. Anakuambia ni kweli, bado hebu msikilizeni. Unasikilizwa, unasikilizwa, unaonekana alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekujalia kipaji cha kuimba unacho, umeelewa bana? Anakuambia kwa hiyo dogo, upo tayari eh. Jamaa msanii husika ambaye umemfuata anakuambia anyway, nipe labda siku mbili au whatever, nitafakari. Unampa siku mbili tatu, anakuambia bana, unapiga piga simu kuulizia ulizia, maana wewe ndio unakuwa unahangaika sasa, sio yeye. Anakuambia basi fresh, kupitia chawa wake, labda hata yeye uonane naye tena, unaonana na watu ambao ni wapambe mara nyingi. Unaenda unaambiwa bana, kuna moja mbili tatu, kwa maana documentation. Sasa kuna mkataba ambao unabidi huu hapa wherever uchukue, upitie, uangalie kama una ndugu jamaa na marafiki, wazazi, wanasheria, unajua mwenyewe. Mimi na msanii mmoja hapa ambaye alishapewaga mkataba akaenda nao akakaa nao wiki nzima. Ni msanii mkubwa sana sasa hivi. Alikaa nao wiki nzima. Mimi hapo nyuma kidogo nilipata bahati ya kukaa na A-list ya msanii mkubwa Tanzania kabla wachawi hawajaingiza ingiza figisu figisu zao, wakasema wataniua, kumbe ndo wamenipiga teke chura. Kaja nikaona wasanii wanafiki tu, pumbavu pumbavu, mtu unaweza ukawa unampenda mtu afu kuna watu wanakuja na kusasalandia kumjazia maneno, mambo yanakuwa ni mengi, unaona mtu anafanya just kitu funny for the love, watu wanaingiza figisu kama bullshit wasanii. Nao muone Skoba akiwa anakeka na msanii. Mimi nikipenda nyimbo nitaposti, nikiwa naimba mimi, so kumshobokea msanii hiyo mambo sina tena. Kwa ni foolish kipindi cha chuo CBE. Sasa na wakati naanza anza pia Dali Mwanamke. Sasa inatokea unapewa mkataba, unaenda unauangalia wherever. Sasa si una njaa, una njaa nini, unataka kutoka, alafu umeambiwa bana ni fulani aenda nda kunitoa. Inawezekana hata hujaenda kwa mwanasheria wala nini, ushaenda kuambia familia nini bana, poa poa, unapewa mkataba ule, unakimbia, unakuja unausaini haraka haraka, unaurudisha. Watu wanakuuliza are you sure? Yeah, I'm sure. Ile mikataba mnapoona siku msanii fulani anatangazwa sijui kwenda WCB, sijui anapoenda sijui Konde Gang kwa mfano, natoa mfano, au Kings. Ile siku unaona na saini pale ni geresha tu. Washa saini huko. Pale unapewa tu ni zuga macho tu. Hamna cha kusainia pale. Yaani kashafikiria na washa saini huko. Washa seal. Hapo ni kuuza sura tu. Baadaye unakuja kwenye mkataba kuna mambo mengi, promotions, kila kitu kukubadilisha. Hatukuwa tukufahamu, baadaye unapromotiwa tunakufahamu. Tunakufahamu na wakati unakuja si ajabu kuna watu ulitukuta tupo karibu na tajiri pia wherever. Ulikuwa unatuheshimu vizuri unakuta baadaye sasa unaanza kutuona si watu wa kawaida pia. Unaanza kuwa wewe mkubwa. Sikatai, ndo msanii wenyewe ndo hivyo, ndo bahati binadamu tena, ukishakuwa ukishampeleka mjini na kuwa hivyo. Baadaye unaimba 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 unaenda unakuwa mkubwa, unapromotiwa nini nini, priority nyingi ni zako. Baadaye inafika wakati unakuwa mkubwa, unaanza kujazwa sasa maneno. Maybe mshikaji anakutumia bila wewe, yani asingefika hapa au wherever, inakuwaje? Jamaa anachukua hela nyingi sana bana. Unaanza kuja kuona sasa kama kwenye mkataba mlikubaliana 60% tajiri, 40 wewe. Unakuja kuona ile 60 anachukua tajiri kubwa. Sasa ni mnanichekeshaga hapo.
Sasa unaanza kujazwa bana, ama baadaye sasa sababu unakuwa umeshajulikana ni star, unasahau kama ulikuwa mpumbavu tu, hamna mtu anayekujua, ulikuwa mchokolo kwinyo, hakuna anayekujua. Unaanza kumuona wewe ni mkubwa wa ule msanii ambaye alikusaidia, unaanza kujihisi hivi ni kweli, yaani unasahau kama ulisaidiwa, unaanza kujiona kama vile kufika hapo ni talenti yako au ndo ile mapenzi. Mwenyezi Mungu amepanga, Mungu hajapanga. Angepanga usingekuja kwa huyo msanii, ungejipandisha mwenyewe huko ujitrendishe, sijui ungefanya, utajua mwenyewe. Umeelewa? Ila unaanza kujiona kama vile ni Mungu tu. Sawa, mimi ni muumini mzuri na naamini, lakini kuna kitu sitaki kumsingizia Mungu. Hiyo Mungu hajapanga, yani Mungu alitaka huyu mtu aliyekusaidia na yeye afaidike, ndio maana ukaja kuomba msaada. Sasa cha ajabu kabisa ambacho mimi nakishangaa, cha ajabu sana ambacho nakishangaa, ukishaanza kujaza maneno, ukishaanza kuona labda unanyonywa au whatever, unataka kuanza kudai sijui digital platform haki zako. Pale unapoanza kudai haki zako pale unaambiwa kutokana na 1 2 3 unatakiwa ulipe shilingi fulani, unakimbilia Instagram. Ah bana, fulani amesema ni chai nimlipe shilingi fulani ndo nitoke. Sasa yani umekuja kufanya nini Instagram? Yaani umekuja kumshtakia kwamba yani anakosea ama ni nini? Leo nitatoa mfano mmoja, sababu ni watu nawajua. Amo alipoambiwa atoke Wasafi, alikaa hadi hapo aliongea mambo mengi sana, lakini Chibu nadhani kipindi alimwambia alipe milioni 600 tu. Sasa sina uhakika kama investment ya Amo ilifika milioni 600 au haikufika, I don't know. Ni washikaji zangu wote, sipo nao karibu kivile, sio washikaji wa kubenga, lakini washikaji ni mambo yes Koba, mambo poa eh. Mimi sipendi kujivutisha, sipendi kuleta shobo. Ah, nangu sana, so nangu sana. Tunapiga tu story tukikutana, tukiDMiana reva, sababu hata mambo yao hawanikumbuki kwenye mambo yao wakiwa na mashow na matamasha yao, mashow party yao, na I don't care. Si hata nisipoalikwa mimi sio sana, siongelee sababu ya chuki, ila tu sio washikaji nao tunafahamiana, ila nafahamu historia kidogo kidogo za mmoja mmoja. Si I'm not sure sana investment kama ya Amo kufika pale alipo ilifika milioni 600, I don't know. Ile inawezekana sababu nadhani investment ya Amo ndio ilimfanya Diamond akapitwa hadi kina Wizkid kipindi kile kina Davido, sababu aliacha mambo yake akainvest kwa mshikaji. Kaja kaenda juu baadaye kaja kafika wakati sijajua sababu nini nataka kutoka, akalimwa milioni 600, anajua kupambana, ingawa naye alilia sasa hivyo hivyo like kama, lakini akaja akalipa nduki. Sasa na yeye leo ana msanii wake. Msanii wake naye sijajua imekuja kuwaje, msanii naye kakimbilia mtandaoni yale yale, na yeye anatangaza njaa, akamwambia bilioni. Sasa I'm not sure mikataba yenu mnakuwa vipi, lakini mimi nipo kwenye kipengele tu cha yule msanii. Kwani wewe unahisi labda Amo anakuonea ama kipengele Amo anatoka kule unahisi Diamond alikuwa anakuonea? Hapana. Wewe kwa sababu ulikubali kusaini, kuwa mpole. Kuwa mpole, upigiwe hesabu, utafute hiyo hela. Lakini mimi hakuna kitu kinachonikera kama mtu anapotoka kwenye lebo anapoanza kulia kwa yule msanii kwenye jamii huku kwenye Instagram kama like alikuwa anaonewa. Yaani hapo kuwaulizeni. Alafu si nisemeje? Mimi naona ifike wakati sasa. Yaani ifike wakati watu waanze kuheshimu nguvu ya mtu. Wewe huwezi kunikuta mimi ni Skoba tu dalali mkubwa. Uje tu from nowhere utaki nikufundishe udalali, nikiwa na posti kitu niwe na wewe, niende na wewe hivi, niache mambo yangu na baadaye nishakufanya umeiva. Lazima kuna agreement tumekubaliana. Unataka uanze kunichukulia poa, utoke kirahisi tu, yani kimeusho miausho, yani ukanichafulia, yani ukaniletea miausho miausho. Lipa. There is no way lipa. Ama ulilipa na wewe udogo alipe. Lakini masuala ya kuomba msaada kuchangisha Tigo Pesa mtandaoni, mdogo wangu utakesha bilioni kwa Tigo Pesa sijui hizi Airtel Money, huo uongo. Hapo natafuta huruma tu ili BASATA wakuite, sijui ili huruma huruma posti posti, sijui waziri gani akuite, kaeni chini nazungumza. Hapo sio mambo ya kuzungumza wewe. Wewe lipa tu. Mambo ya kusema baadaye unatafuta huruma. Wewe unafahamu huwezi kupata bilioni kwa kuchangia kwa Tigo Pesa. Lakini unataka baadaye ili yani lazima unachangia ili Watanzania wapige kelele wamuone Amo anakuonea. Mimi natenda fair. Amo naye alizinguaga, alalamika, akaja akalipa. Kwa hiyo na wewe naye kaja kazaa nyoka na nyoka na nyoka yake naye alipe. Yaani sio masala kwamba eti unapiga kelele sana mtandaoni ili utrend uone huruma. Sisi tu hapa tuone huruma na mambo mengi ya kufanya sasa hivi. Ni ubaya ubwela tu. Tuna mambo mengi ya kufanya ya msingi kabisa. Tupigie kelele.